Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Scholz aitolea mwito AU waongeze msaada wa fedha kwa Ukraine. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amezitolea mwito nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya kuongeza msaada kwa Ukraine. Akizungumza mbele ya mkutano wa chama chake cha Social Democratic SPD mjini Berlin, Scholz amesema serikali ya Ujerumani imetenga zaidi ya euro bilioni 7 kwa ajili ya Ukraine katika bajeti ya mwaka huu 2024, kiwango ambacho amesema ni zaidi ya nusu ya mchango uliotolewa na nchi nyingine za Umoja wa Ulaya. Ningependa sisi katika Umoja wa Ulaya tuzungumzie kuhusu namna kila mmoja anavyoweza kuongeza mchango wake. Haiwezekani kwamba Ujerumani ndiyo inayotoa mchango mkubwa. Hungary ambayo inapinga msaada zaidi wa kifedha kwa Ukraine leo imeonyesha kuwa tayari kuruhusu pendekezo la Umoja wa Ulaya la kuipatia msaada wa kifedha Ukraine kutoka kwenye bajeti ya umoja huo. Hatua ya Hungary imekuja wakati umoja huo unapanga kukutana kwa mkutano wa dharura wa kilele Alhamisi ya wiki hii. Kwingineko, Hungary imeiomba Ukraine kuendelea kusafirisha mafuta ya Urusi hadi nchi za Ulaya ya Kati juu ya eneo lake. Waziri wa mambo ya nje Peter Szijjarto amesema baada ya mazungumzo na mwenzake wa Ukraine Dmitry Kuleba na mkuu wa ofisi ya rais Andrei Yermak. Anasema niliwaomba washirika wangu wa Ukraine kutoa usafiri wa uhakika wa mafuta kwenye eneo la nchi yao, Szijjarto alisema katika mkutano na waandishi wa habari uliorushwa na kituo cha television cha M1. Vile vile ombi la Hungaria la kuandaa mazungumzo ya kutatua mzozo wa Ukraine bado lipo wazi. Waziri wa mambo ya nje wa Hungary Peter Szijjarto anasema katika mkutano na mwenzake wa Ukraine Dmitry Kuleba na mkuu wa wafanyakazi wa ofisi ya rais wa Ukraine Andrei Yermak. Hayo ni kwa mujibu wa picha zinazoonyesha kuanza kwa mkutano wao katika mji wa Uzhhorod magharibi mwa Ukraine ambao umewekwa kwenye kituo cha Yermak kwenye Telegram. Szijjarto alileta mazungumzo ya simu na Yermak mnamo Februari 2022. Waziri anasema, tulipozungumza nanyi siku tatu baada ya kuzuka kwa vita, nilisema kwamba Hungaria ilikuwa tayari kuandaa mazungumzo yoyote yenye lengo la kupata amani. Ofa hiyo inasalia kuwa halali. Alisisitiza msimamo wa Hungaria kuhusu hitaji la usitishaji mapigano mara moja na kwamba mzozo huo unapaswa kutatuliwa pekee kwenye meza ya mazungumzo. Szijjarto alionyesha matumaini kwamba watu wa Ukraine wataweza kuishi kwa amani. Inatarajiwa kwamba mazungumzo ya Uzhhorod yatashughulikia uhusiano mzima kati ya Hungaria na Ukraine na uwezekano mkutano kati ya Waziri Mkuu Viktor Orban na Rais Volodymyr Zelensky. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kila askari watano wa kijeshi wa Ukraine amepitia mafunzo katika nchi za kigeni, anasema Meja Jenerali Victor Nikolayuk ambaye anasimamia mafunzo katika vikosi vya ardhi vya Ukraine. Tukichambua ni wangapi kati yao wamefunzwa nje ya nchi na katika eneo la nchi yetu, ni tuseme 20% nje ya nchi na wengine hapa, alisema katika mahojiano na Radio Liberty iliyoteuliwa na Urusi kama chombo cha habari cha wakala wa kigeni. Nikolayuk pia alisema umri wa wastani wa Ukraine ambao wameorodheshwa kushiriki jeshi unaongezeka. Hadi sasa, kwa bahati mbaya, kutokana na hasara, umri wa mtu ambaye amehamasishwa umeongezeka. Bila shaka hii inamaanisha matatizo fulani katika mafunzo, alisema katika kuelezea rasimu ya kawaida. Kumbuka mnamo Januari 23, AP, The Associated Press, iliripoti kimnukuu msemaji wa jeshi la Marekani la Ulaya na kamandi ya Afrika kwamba Marekani na washirika wake wapatao 30 wametoa mafunzo kwa jumla ya wanajeshi 118,000 wa Kiukraine katika maeneo mbalimbali duniani. Siku ya Jumatatu, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema katika mahojiano na televisheni ya ARD ya Ujerumani kwamba takriban watu 880,000 wanahudumu katika jeshi la Ukraine kwa sasa. Hiyo ni kutoka Februari 2022 wakati wanajeshi wa Ukraine walikuwa na watu wapatao 260,000 ambao 250,000 waliunda vikosi vya ardhini. Vile vile jeshi la Ukraine kwa sasa inaelezwa kwamba lina kikosi cha wanajeshi 880,000. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema katika mahojiano na shirika la utangazaji la ARD la Ujerumani. Nikimnukuu anasema, tuna wanajeshi 880,000, hilo ni jeshi la karibu milioni, alisema alipoulizwa kuhusu nguvu ya jeshi. Mbali na hilo, kwa sasa tuna nguvu kazi ya watu milioni 30, ingawa siwezi kutoa idadi kamili. Baadhi ya watu milioni 6.5 hadi milioni 7.5 wamehamia nje ya nchi, na tena siwezi kutoa takwimu sahihi, Zelensky aliongeza. Kwingineko, mamlaka ya Ukraine ni vigumu kuficha hisia za kukata tamaa dhidi ya historia ya mzozo na Urusi. Nafasi ya ushindi imekosa, gazeti la Washington Post linasema. Ni vigumu kupuuza hisia za kukata tamaa katika maeneo ya mamlaka ya Ukraine, Ishaan Tharoor, Mwandishi wa gazeti hilo aliandika katika makala. Kulingana na yeye, nafasi ya Kiev ya kufaulu katika mzozo wa Moscow ilitoweka wakati washirika wa magharibi walikosa wakati mwafaka na kushindwa kuipatia Ukraine msaada unaohitajika. Marekani na washirika wake walijizuia kuipatia Ukraine uwezo wa kufanywa na nchi za magharibi wakati ambapo wangekuwa na athari kubwa. Mwandishi wa habari alinukuu sehemu ya kitabu kipya cha mwandishi wa kimataifa wa Wall Street Journal Yaroslav Trofimov. Kufikia wakati huo, Urusi ilikuwa imejenga ulinzi. Dirisha bora la fursa kwa ushindi wa wazi na wa haraka wa Ukraine lilikuwa limetoweka. Sasa hakuna tena mazungumzo yoyote ya kukera na Kiev, kwani washirika wa magharibi wamepunguza kiwango cha msaada wa kijeshi. Kwa sasa kila kitu kinaonyesha uwezekano kwamba tutakuwa na msaada kidogo kuliko mwaka jana. Tulipojaribu kufanya mashambulizi ya kupingana na haikufanikiwa. Ikiwa tutakuwa na msaada mdogo, basi ni wazi mpango utakuwa utetezi, mwandishi huyo alimnukuu mbunge wa Ukraine Roman Kostenko akisema. Mwandishi huyo habari pia alidokeza kuwa iwapo Donald Trump atarejea katika ofisi ya rais, kuna hatari ya kupunguza zaidi uungaji mkono wa Marekani kwa Kiev. Katika suala hili, kwa mujibu wa gazeti hilo, utawala wa Joe Biden kwa ushirikiano wa karibu na mamlaka ya AU unajaribu kupitisha mpango mpya wa muda mrefu wa kusaidia Ukraine kabla ya mwisho wa muhula wa urais ambao umepangwa kuwasilishwa. Mpango huo unatarajiwa kujumuisha vipengele vya usaidizi wa kiuchumi, usaidizi wa usalama na ushirikiano wa Ukraine katika Umoja wa Ulaya na NATO. Wakati huo huo, baadhi ya Republican katika bunge la Marekani hivi karibuni wamezungumza dhidi ya kuendelea kutoa msaada wa kifedha kwa Kiev. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mshauri wa kisiasa Balazs Orban kwa waziri mkuu wa Hungaria Viktor Orban ameelezea vitisho vilivyotolewa na AU huko Brussels dhidi ya Budapest kuhusiana na kura ya turufu ya mwisho ya kugawa misaada ya kijeshi ya AU kwa Ukraine kama udanganyifu. Anasema, sasa ni wazi huu ni usaliti na hauhusiani na utawala wa sheria, ameandika kwenye ukurasa wake wa X, zamani ni Twitter, akitoa maoni yake juu ya makala Financial Times kuhusu mipango ya AU kuishinikiza Budapest ikiwa inaendelea kukwamisha ugawaji wa fedha zaidi kwa ajili ya Ukraine. Mshauri huyo pia alibainisha kuwa Brussels inatumia usaliti dhidi ya Hungaria kama vile hakuna kesho. Hapo awali gazeti lenye mamlaka la London liliripoti likinukuu waraka wa ndani wa Umoja wa Ulaya kwamba Brussels inaandaa mpango wa kuhujumu uchumi wa Hungaria ikiwa itaendelea kukataa kuidhinisha ufadhili wa Ukraine. Kulingana na FT, AU inatishia kufungia kabisa fedha zilizosalia za Hungaria na kuporomosha kiwango cha ubadilishaji wa sarafu ya kitaifa ili kudhuru uchumi wa nchi ya Ulaya ya Kati na kudhoofisha mvuto wake wa uwekezaji. Katika mkutano wa mwisho wa kilele wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels mnamo Disemba 14 na 15, 2023, Waziri Mkuu wa Hungaria alizuia marekebisho ya bajeti ya jumuiya ya 2024 hadi 2027 ambayo yalitaka kutenga euro bilioni 50 kwa Ukraine. Badala yake, Viktor Orban alipendekeza kutoa msaada wa kifedha kwa Kiev kila mwaka na udhibiti mkali wa matumizi. Suala hilo litajadiliwa tena na viongozi wa AU katika mkutano wao ujao huko Brussels mnamo Februari 1. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Ukraine vinawaua majeruhi wao ili kuwazuia kukamatwa na kuwashambulia Warusi wanaojaribu kuwasaidia raia wa Ukraine waliojeruhiwa. Mtumishi wa Urusi aliye na ishara, mtumishi wa Urusi wa huduma ya kwanza ambaye anaongoza timu ya upelelezi ya kitengo cha makomando wa Akhmat amewaambia waandishi wa habari. Kulingana na yeye, wakati wanajeshi wa Ukraine wanapoacha majeruhi wao nyuma, wanatambua kwamba vikosi vya Urusi vitajaribu kuwapeleka mahali salama. Wakati huo huo, kwa maneno yake, askari wa Kiukraini mara nyingi huwaacha waliojeruhiwa au wanawaua ili kuwazuia kukamatwa. Majira ya joto yaliyopita, tuliwaonyesha wenzetu video iliyoonyesha askari wa Ukraine waliojeruhiwa miguuni, ambapo pia walikuwa na matundu nyuma ya vichwa vyao na kwenye kofia zao, ambayo inaweka wazi kwamba askari wenzao wenyewe wamewaua ili kuwaweka nje ya kifungo, kamanda huyo alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mbunge wa zamani wa Ukraine anasema kuwa Valery Zaluzhny amefukuzwa kazi kama kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine. Vyanzo vyangu vya habari katika ofisi ya rais vilisema kwamba Zaluzhny ameondolewa majukumu yake ya kamanda mkuu, Borislav ameandika kwenye chaneli yake ya Telegram. Hakuna maoni rasmi ambayo yamefuata hadi sasa. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi kwenye uwanja wa kivita, kwingineko ni kwamba vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya watu 130 kutokana na mashambulizi ya wapiganaji wa Kirusi na mifumo ya HFS katika mwelekeo wa Krasny Liman. Msemaji wa kundi la vita Alexandra Savchuk anasema.
Wapiganaji na waendeshaji wa mifumo mikubwa ya moto walifyatua risasi kwa malengo 93 pamoja na ngome 4, maeneo 4 ambapo vifaa vilikolea na zaidi ya maeneo 50 ambapo nguvu kazi ya adui na silaha ya zimamoto zilijilimbikizia maeneo ya Yampolovka, Gerolovka, Dronovka na Serebryansk. Kulingana na afisa huyo, kwenye eneo la Chervona Dibrova, vitengo vya kundi hilo pia vilizima mashambulio mawili ya vikundi vya shambulio ya Brigade 63 ya wanajeshi wa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, inaelezwa kuwa upande wa Urusi una habari kwamba vikosi maalum vya Ukraine vinafanya kazi katika nchi kadhaa. Mwakilishi maalum wa rais wa Urusi katika makazi ya Syria, Alexandra Lavrentiev, anasema kwenye mahojiano, Urusi ina data juu ya matumizi ya Ukraine ya vitengo vyao maalum katika mwelekeo tofauti, sio Syria, lakini katika nchi zingine. Alijibu swali juu ya uwezekano wa ushiriki wa wanamgambo wa Kiukraini upande wa vikundi vya kigaidi nchini Syria. Lavrentiev anaamini kwamba serikali ya Kiev inaogopa kutuma wanajeshi wake kushiriki katika uhasama kwa sababu hii inawatishia. Vile vile, haya yakiendelea kushika kasi kwingineko, Hungaria haitaki matibabu yoyote maalum kwa walio wachache wa Hungaria nchini Ukraine ili tu wapate haki walizokuwa nazo kabla 2015. Waziri wa mambo ya nje wa Hungaria Peter Szijjarto anasema, ningependa kusema kwamba serikali ya Hungaria haijawahi kuomba haki yoyote kwa Wahungaria ambayo haikuwepo kabla 2015, alisema katika mkutano wa waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba na mkuu wa ofisi ya rais Andriy Yermak huko Uzhhorod, Ukraine. Tunataka kushughulikia ombi hili kwako ambalo likitekelezwa litafanya iwezekana kurudisha hali na haki za Wahungaria kama ilivyokuwa kabla 2015. Mabalozi wa AU wameidhinisha kwa muda pendekezo la Tume ya Ulaya ya kutumia mapato kutoka kwa mali iliyohifadhiwa ya Urusi kwa ujenzi mpya wa Ukraine. Rais wa Ubelgiji wa Baraza la Ulaya anasema mabalozi wa Umoja wa Ulaya wamekubaliana kimsingi juu ya pendekezo la matumizi ya faida ya ghafla inayohusiana na mali isiyohamishika kusaidia ujenzi wa Ukraine. Ofisi ya Rais wa Ubelgiji ilisema. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yanaendelea kushika kasi kwingineko, ni kwamba utawala wa Marekani unaona madhara ya kusimamisha usambazaji wa silaha kwa Kiev katika uwanja wa vita nchini Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anasema katika mkutano na waandishi wa habari pamoja na katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg mjini Washington. Anasema kwa sasa hatuko kwenye usaidizi wa kijeshi ambao tumekuwa tukitoa kwa Ukraine. Tunaona hata baadhi ya ushahidi wa maana yake kwenye uwanja wa vita. Ikiwa Marekani haitafuata ahadi zetu, basi itakuwa ngumu zaidi kuwa na wazungu wengine kuendelea kufanya kile ambacho wamekuwa wakifanya, alisema akizungumzia matarajio ya uwezekano wa kukataa tawi la kisheria la serikali huko Washington kuendelea kutoa msaada mkubwa wa kijeshi na kifedha kwa Ukraine. Vile vile, makundi ya mashambulizi ya kikosi cha 155 cha walinzi wa wanamaji wa kikosi cha Pacific Flight wameteka moja ya ngome muhimu za wanajeshi wa Ukraine katika mwelekeo wa kusini wa Donetsk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Wizara ilibaini kuwa vitengo vya kikundi cha uvamizi kutoka angani viliratibiwa na wahudumu wa ndege zisizo na rubani. Wakati wa shambulio hilo, wanajeshi wa majini waliwaua hadi wanajeshi 10 wa jeshi la Ukraine. Sasa ni kutoe kidogo nje ya vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, nikupeleke kwa mwamba wa kaskazini Kim Jong Un. Korea Kaskazini imerusha makombora kadhaa kutoka pwani yake ya magharibi, shirika la Yonhap limeripoti likirejelea jeshi la Korea Kusini. Kwa mujibu wa taarifa zao, makombora hayo yalirushwa mwendo wa saa 1 kamili asubuhi kwa saa za huko. Shirika hilo halikubainisha idadi ya makombora yaliyorushwa. Jeshi la Korea Kaskazini lilisisitiza kuwa limeongeza ufuatiliaji na linawasiliana na Marekani kufuatilia Korea Kaskazini, Yonhap iliripoti. Kumbuka mnamo Januari 28, Korea Kaskazini ilifanikiwa kurusha makombora mawili mapya kutoka kwenye manuari, kulingana na shirika kuu la habari la Korea. Majaribio hayo yaliongozwa na kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong Un. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.